Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho is the major problem we have. Kuna kitu ambacho tunakiita ni spirit, ni roho, lakini ni roho ambayo kama haijawahi kugusa kwenye maisha yako ni rahisi uka point finger kwa mtu mwingine. Na hiki kitu kimetengeneza ukame, yaani hiki kitu kinaathiri waliookoka na wasiookoka, ila sisi warokore, we Christians, ni zaidi, kwa sababu wale ambao hawajaokoka they know how to maintain the source. Mgeukie jirani yako mwambie wale ambao hawajaokoka wanajua ku maintain, wanajua kutunza asili ya kile ambacho wanacho. Hiki ni kitu ambacho the good thing about this kitu ninachokuelezea leo, before you arrive kwenye hiyo stage, kama hujafika kwenye hiyo hatua, is very easy ukasema mimi wala I won't forget, mimi wala sita sahau. Labda nikuulize swali, siku ukienda saluni kwa wanawake, sawa, ukatengeneza nywele zako vizuri, when you go back home ukiwa unalala, unalala kwa umakini sana, kwa sababu kesho yake you want to make sure people wanakuona kwamba nywele zako ziko sawa. Kwa utahakikisha kama unalaga na zile kofia za kulala, unalala unaiweka vizuri. Kama unaweka kilemba, unahakikisha unaweka kilemba vizuri. Kuna wengine after 2 days, 3 days, kama alikuwa analala kwa makini, anarudi kulala vile vile exactly kama anavyolalaga siku zote. Ukipurchase a car today, ukinunua gari leo, ukiliuza likishakuwa na namba, tunaposema linapoingia kwenye market ikiwa na namba, tayari kuna depreciation, linashuka nini? Thamani, bei. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, listen to me very careful. Mwambie jirani yako msikie pastor vizuri. Mwambie hiki anachokuelekeza ndo nabii wako kuondoka nao. Kuna kitu ambacho ni spirit. Mwambie jirani yako ni kitu gani ambacho ni roho? Mwambie jirani yako, muulize jirani yako ni kitu gani ambacho ni roho ambacho kabla hujafika kwenye hiyo level, hujafika kwenye hiyo kiwango, ni rahisi sana ukajiona you are more safe. Discuss with your neighbor. Alafu muongezee, mwambie na ni kitu ambacho waga kinakopwa. Yaani kinakopwa generation to generation. Kama ni ofisini, kinakopwa kwa kila anayekuja kukaa kwenye hiyo position. So, ongea jirani yako. Kuna faida ya kuongea jirani yako. Sasa ndio maana nawaambiaga kanisani usiache kiti kiwe wazi. Pata picha umekaa hapa kuna viti vitatu viko wazi. Unaongea na kiti. Remind you, kinakopwa. Kinakopwa. Lakini remind you also, ni kitu ambacho kimesizisha au kimesababisha growth ya watu wengi ikaseize out from nowhere.
And let me remind you, ngoja nikukumbushe kitu. Chochote ambacho kina seize kwenye maisha yako akianzagi siku ambayo ndo kinaanza kukata. Yaani kama ni ngoja tu mfano, hauwezi ukasema unategemea Duaso sijui Dawasco wakupe maji yaingie ndani kwako kama hauna tank. Mwenye tenki ambaye waga hakumbuki kupandisha maji anaweza akatumia maji akiwa hajapandisha kwenye tank until siku akiwa anafungua maji anakuta yako empty. Na kupambana wakati wa utupu ni tofauti na kupambana wakati kuna vitu vipya. Hii inakupa madini ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vita yoyote kupambana ukiwa katika utupu. Kwa sababu most of the times ukishaanza ukiingia kwenye season ya ugumu, energy ya kusurvive hauipati wakati upo kwenye wakati ulio mgumu. Nguvu ya kusurvive, nguvu ya kuishi uvuke salama ni nguvu ambayo unakuwa umeitengeneza kabla hujaingia kwenye huo wakati. Hakuna nafasi yoyote utakayoketi kwenye maisha yako ambayo hakuna ambaye hajawahi kukaa. Hata kama hakuna ambaye hajawahi kukaa physically, spiritually, katika ulimwengu wa roho, ni nafasi ambayo inakuwa imekwisha tengenezwa, alafu kuna mhusika ambaye anasubiriwa. Kwa hiyo hapa tulipo kuna watu ambao wanacheza kwenye nafasi mbili au nafasi moja. Kuna mtu nafasi ambayo anatakiwa akae kwenye maisha yake, na hiyo nafasi ndio sababu I'm telling you, kuna vitu vingi unakaishi leo kumbe ni rasharasha tu. Yaani rasharasha ambazo Mungu anakupa ili tu siku zihesabike, lakini anakuandaa kwa ajili ya kitu ambacho out from nowhere hakijawahi kuonekanika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mtu ambaye hiyo nafasi ilishawahi kuwepo, na kuna mtu alishawahi kukaa, au kuna mtu alishawahi kunusa kwenye hiyo nafasi. Alafu kuna mtu ambaye hiyo nafasi hakuna yoyote, lakini kwenye ulimwengu wa roho yeye ndo anatakiwa akae kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tunapozungumza Mungu aliupenda ulimwengu, hawezi akaupenda ulimwengu kama hakuna sababu ya kuupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu kwa sababu alikwisha invest. Na Mungu plani yake kulivyo mbinguni na duniani kuwepo hivyo. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, soma kalenda ya kibibilia, kaangalia miezi ya kibibilia, unakuta ina two focus, ina vitu viwili vikuu: harvesting and Passover, mavuno na sherehe ya nini? Ya Pasaka. For your information, Pasaka haikuanzia kwa Yesu. Kama Mungu aliamini kila season ya maisha ya mwanadamu ni ya kutoka stage moja na kwenda stage nyingine. Kwa hiyo Mungu alipoweka mavuno, mwambie jirani yako, Mungu aliweka mavuno na Mungu akaweka nini? Passover, Pasaka. Mungu aliweka nini? Mungu aliweka nini? Pasaka. Na kama Mungu aliweka Pasaka, tafsiri ya Pasaka ni nini? Tafsiri ya Pasaka resurrection, ufufuo. Ndio maana watu kabla ya sikukuu ya Pasaka walihakikisha wanafanya ibada ya kiagano.
ya kuchinja. They give out for the sake ya Passover. Kasome kalenda yako ya kibibilia, utakuta hivyo ni vitu viwili. Ndio maana kila ambaye alikuwa anapewa task na Mungu lazima walikuwa na quote kwamba ilikuwa ni mwezi upi. Ongea jirani yako hapo. Don't worry about prayer. I want you to understand. Yaani mweleze jirani kwamba Mungu mimi kwa sababu hii alinipenda, maana yake kuna sababu ya mimi Mungu kufanyaje? Na mimi nakwambia ukifa kabla haujasababisha sababu ya Yesu kuja duniani. Yaani ukienda mbinguni, yaani kuna flavor unakuwa hauna. Yaani unajua kuna flavor, unajua wanasemaje? Ukimaliza kazi utavikwa taji, utavikwa taji. Kazi yangu ikisha na kufa.
Kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi nikimwona.
Unajua kuna nyimbo tunazijuaga kwa sababu ya ugumu wa safari ya maisha, alafu tunajitiaga moyo tunasema kazi yangu ikiisha. Hata wewe kama hujawahi kupita au unajua wengine mkipitaga una baba mdogo wa kumlilia. Kuna mambo tunapitaga, you don't have anyone. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hii nyimbo inasema kazi yangu ikiisha na nikifaa kutoharibika. Kwamba tukienda kule sio lazima uwe mchungaji. Hata kazi yako ikiisha kwenye biashara, that's the work, una sehemu ya kwenda kuripoti. Sababu kama kuna malaika ambao wanashughulika na kwa habari ya parcel za maeneo yetu ya biashara, it means kuna sehemu tukifika mbinguni we have to report. Mwambie jirani yako, wewe cha kwako tunakuripoti nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka niki break down soon, soon, soon. Na kuanzia tu mbali, kuna kitu nataka niki break down soon. Kwa hiyo kama Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake alikuangalia wewe mwaka 2025. Alikuangalia wewe mwaka 2026. Akaamua amtoe Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuja kwenye season ya Passover. Yesu alikuja kwenye nyakati za Pasaka, wakati wa kutoka. Mungu asingemwachilia Yesu msalabani kipindi ambacho sio cha Passover. Maana yake Yesu hakuachiliwa kipindi cha harvesting. Yesu aliachiliwa kipindi, hakuachiliwa kipindi cha mavuno, aliachiliwa kipindi cha Passover, kipindi cha Pasaka. That's why damu yake ilimwagika. Lakini Yesu anakuja kwa sababu there is John somewhere, kuna John mahali fulani ambaye anatakiwa akae kwenye nafasi ambayo ni lazima aongezeke kila itwapo leo. I'm taking you somewhere. Kwamba lazima akae kwenye nafasi ambayo lazima aongezeke. Ataongezeka kwa sababu gani? Information, taarifa. Ana taarifa gani za Mungu juu ya hiyo nafasi? Cha pili, kwa nini aongezeke? Lazima awe na heart of submissive. Lazima awe kuna mahali ambako ananyenyekea for the sake of growth, kwa ajili ya ukuaji. Chochote ambacho hauna taarifa nacho hakiwezi kukusaidia. Mwambie jirani yako, chochote ambacho hauna taarifa nacho hakiwezi kukusaidia. That's why hata kama unakutana na rejection na kukataliwa, ukiwa hauna taarifa kwa habari ya kukataliwa, hauwezi kugrow, hauwezi kukua. Hauwezi ukatoka kwenye hiyo nafasi. Unapita kwenye poverty. Usipoenda kumsoma Gideon, kila Siku you'll count yourself as a failure. Biblia ina information zote. Biblia ina taarifa zote. Biblia zina taarifa zote. Na nguvu za Mungu zinafanya kazi according sawa sawa na taarifa. Taarifa nyingine zinaongezeka kwetu kupitia njia ambazo tunazipita. Kwa hiyo kama Mungu aliamua kumwachilia mwanaye mpendwa ili kila aaminiaye. Kwa hiyo msingi wa Yesu kuja ulikuwa ni katika eneo la kila aaminiaye. Your faith. Imani. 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 Kwamba anayeamini kuna kitu atapokea ili asipotee. Kuna vitu kwenye maisha yako usipovipokea kuna mahali utapotea. Mwambie jirani yako, mwelezee vizuri, si hapo hata alipo amekata tamaa. Mwambie jirani yako kuna vitu if you don't have them unapotea. I'm telling you, kuna vitu visipofanyika kwako. Unajua the difference ya mtu ambaye kila siku anaamini Mungu atampa 10 billions one day, na kwa tofauti ya mtu ambaye anasema mimi kiwango chochote tu. Wewe kiwango chochote kipi? Kwa mimi any amount of money, mimi any amount of money, mimi any amount. Pastor, just pray for me. Any man, any man, any man. I'm telling you, kuna vitu usipovielewa, ukifika mbinguni Mungu atakwambia nilicho invest kwako, nikamwachilia mwanangu akaumia msalabani, hujawahi kuvitumia hata kidogo. Musa alipata kila kitu kwa Farao. Musa alipata kila kitu kwa Farao. Ilifika mahali kwa Musa, the issue haikuwa kuoga kwenye swimming pool ya ikulu. The issue haikuwa kuitwa mjukuu wa mfalme. The issue haikuwa kupanda gari kwenye msafara. The issue ikaja kitu gani? Kilichokuwa kinamtesa ndani yake, growth. Mwambie jirani yako, ukuaji. Kilichokuwa kinamtesa Musa ni nini? I'm taking, mwambie jirani yako, pastor nakupeleka mahali. Kuna safari nataka nikupeleke leo. Ukuaji ukaanza kufanyaje? Kumsumbua ndani. That's why any leader with a vision, kiongozi yote mwenye vision, kinachosababisha moyo wake ufurahi ni growth ya watu wake, ukuaji wa watu wake. Akiona watu wake hawakui, wamedumaa, inamtesa. Hata kama atakuja hapo atakwambia haleluya, lakini deep down kwenye moyo wake anafanyaje? Anateseka. Na hakuna kitu kigumu kama kuingiza watu kwenye the same faith of growth. Hallelujah. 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 Musa amekaa, kila kitu anapokea, but when it was a time, kilichokuwa kinamtesa nini? Ukuaji. Kwa Musa anatoka nje, anakutana na ile circumstance ipi ya ukuaji. Ukuaji unasababisha Musa anafanya maamuzi yapi? Kuwa. Lakini ukiangalia the first exercise, kazi yake kwanza ilikuwa ni ipi? Hata wale ndugu zake kwa mara ya kwanza walipotokea hawakumu appreciate.
Listen to me very careful. Ndafutia hiyo scripture. Ndugu zake alipotokea hawakumappreciate. Maana yake hawakukubaliana. Ndio maana katika ukuaji wowote kwenye maisha, watu wako wa kwanza ambao hawatakubaliana na wewe ni watu waliokuzunguka. That is the principle from the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako wa kwanza, they won't agree. I'm telling you, people are people. People, they are so happy. Kila siku mkiongea the same language. But for us this year, tunakataa kuongea the same language every day. Tunakataa kuongea the same language every day. Listen to me. Ndio wala naambiaga hapa, wakati mwingine rudi nyumbani kwako, pangua pangua makochi. Badilisha sitting arrangement. Why? Father, I need growth. Sababu unapokubaliana, I mean unapotaka kuvuka kwa ajili ya ukuaji wako, people wanaokuzunguka, they won't. They won't. I'm telling you, they won't. They won't. Haujawahi kuona nyumbani mtoto, wageni wakija wanasemaje? Mtoto amekuwa, lakini mzazi anasemaje? Mimi namuona tu kila siku yuko vile vile. Some mtumishi wa Mungu.
Kutoka sura ya pili mstari wa 11 hadi 14. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kwenda kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwibrania mmojawapo wa ndugu zake.
Listen to me very careful. Akamwona. I love the Bible. Wow. I love Bible. I love Bible. I love Bible. Akamwona Misri. Kumbuka kama ni birth certificate, cheti cha kuzaliwa cha Musa kinasoma wapi? Misri. Nisikize kwa makini. Cheti cha kuzaliwa, my Jesus, kinasoma wapi? Misri. Lakini the DNA, damu yake sio ya Misri. Kumbuka Waebrania wote waliozaliwa Misri lazima kwenye walivyokuwa wanasajiliwa, walikuwa wanasajiliwa kwamba hawa ni wageni ambao watakaa kwenye nchi hii katika hali ya kuwa utumwani. Lakini for Moses it was totally different, kwamba anasomeka ni mwana wa mfalme. I'm taking you somewhere. Mwambie jirani yako kuna mahali pastor anatupeleka. Mwambie usisahau our focus is growth. Kwamba vita gani kubwa ipo kwenye ukuaji. Ehe, alipoona,
Basi hata siku zile Musa
twende pale alipowaona.
akamwona Misri anampiga Mwibrania mmojawapo wa ndugu zake.
Mmojawapo, listen to me. Mwandishi anasema mmojawapo wa ndugu zake. Mmojawapo wa ndugu zake. That is a language of blood. Mwambie jirani yako, hiyo ni lugha ya damu.
Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga.
You know, I love Moses. I love Moses. I love Moses. Anasimama for the sake, kwa ajili ya ndugu yake. Listen to me. Moses, imagine, let me tell you something today. Haumuoni Moses akimkagua, hata akisikia jina ajue huyu ni Mwebrania. Lakini katika ulimwengu wa roho, Moses alipokuwa akimwangalia yule, anasema this is my blood. This is my blood. I declare after today, ukiangalia pesa utasema pesa, you deserve to save me, kwa sababu Mungu amenipa damu ya kusababisha pesa zikaja kwangu. In the mighty name of Jesus. Tukiopo shaka basata. My Jesus.
Twende.
Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana.
Imagine. He is the son of the palace. Ni mtoto wa mfalme. Yaani pata picha na maisha yako ambayo umejipata sasa hivi, eh? Sawa, eh? Yaani mimi tusende mbali sana. Umeweka ukuta kwako au mahali unapokaa. Is it possible kwa mtoto wako akatoka ukiwa hauna information? Yaani mtoto wako akatoka nje ukiwa na taarifa? Eh? Ile bwana, sisi tuliishi zamani bwana. Sisi unaamka tu asubuhi na kidumu. Yale maisha bwana. Na nini? Na fagio. Na unatoka siku hiyo giza linatoka. Mama yako anakuambia, haya ukasome, umepewa shilingi 20 yako ya muhogo hapo, nenda salama. Unakimbia tu wai darasani, jua lile literemke mama. Na kidumu na nini? Na kifagio. Wewe jamii sale maisha mpendwa. Wewe jamii sale maisha mpendwa. Twende jamani. Yaani mimi jamani, mama zetu bwana. Yaani anakuambia tu kwa heri. Mimi kutoka nyumbani mpaka shuleni ilikuwa dakika 40. Dakika ngapi? Dakika ngapi? 40. Yaani unatoka siku nyingine hata nuru hamna. Yaani kuna ile giza la saa ngapi? La saa 12. Unaambiwa tu sasa hivi twende. Kwa hiyo huyu anatoka kwa kutoroka ndani. Listen to me. Wakati wa ukuaji ukifika, you don't need clear permission to come out from your season. Wakati ukifikaga, wewe jirani yako kwa Kiswahili hiki, wakati ukifikaga, ukuaji unapiga kelele ndani. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila ukuaji ulioko ndani yangu upige kelele in the mighty name of Jesus. Kila ukuaji ulioko ndani yangu upige kelele in the mighty name of Jesus. I'm telling you, utajikuta tu unaanza kutafuta kazi. I declare search for another job. Tafuta kazi nyingine, tafuta promotion. I declare find new things. Hallelujah. Akatoka siku ya pili.
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako?
Musa huyo.
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu?
Oh, anamwambiaje? Ni nani aliyekuweka nani kuwa mwamuzi wetu?
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Imagine, imagine, imagine. Imagine. Twende, twende, twende.
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipata.
Subiri kidogo. Kuna vitu vile nataka uvidake hapo. Unapata prayer point ya kujisimamia? Unapata prayer point ya kujisimamia? Huyu anamuona Musa, anasema nani kakuweka kuwa mwamuzi? Maana yake katika ukuaji wa Musa kuelekea kwenye kukabidhiwa kazi na Mungu, vita anayokutana nayo ni vita ya watu kumuuliza how sure you are, una uhakika gani? Angalia siku zote ukiwa kwenye hatua ya ukuaji, swali ambalo linakutesaga wewe mwenyewe, una uhakika gani na umbali huu unaoenda? Share na jirani yako hapo. Mwambie wewe hii waga ujiulizaje. Mwambie kama hujafikia hatua ya kujiuliza hivyo, jua wewe bado unatusindikiza. Sasa ibada hii ikuhamishe kwenye kutusindikiza uwe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia swali la kwanza ni mtu anamwambia Musa, how sure you are? Ni nani ambaye amekuweka kuwa msimamizi? Maana yake Musa, hiki ambacho kinakutesa mpaka unatoka Ikulu, unaacha sausage za Ikulu, unaacha barbecue ya Ikulu. Kwa sababu imagine Musa mahali alipoenda hakwenda eneo ambalo wanakaa matajiri wa Kimisri. Alienda Uswazi. Biblia haionyeshi, lakini nakuhakikishia kuna gepu kati ya mtawala na mtawaliwa. Hawa Waisraeli walikuwa ni watawaliwa. Kwa hiyo si rahisi wakakaa karibu na mahali wanapokaa watu wakubwa. Manake ni lazima walikaa. Wanaenda uswekeni. Musa anatembea kwa mguu, haumuoni akiwa na farasi wala na punda. Anatembea kwa mguu, anaenda paka kwa watu wake. Praise the Lord. Anasema ni nani aliyekuweka? Maana yake Musa una uhakika gani? Maana yake anamtengenezea Musa mazingira ya kujikataa na kile anachokifanya. I declare in the mighty name of Jesus Christ, hatutajikataa tena. Sema kwa jina la Yesu, sitajikataa. Kitu cha pili, ukuaji wa Musa. Siku zote tunakuzwa kabla ya kuingia kwenye wajibu. Mwambie jirani yako, siku zote unakuzwa kabla ya kuingia kwenye wajibu. Mwambie jirani yako, siku zote unakuzwa kabla hujaingia kwenye wajibu. One day nikiwa na umri fulani mdogo mdogo, my dad was, babangu alikuwa anasafiri, akaniita chumbani kwake, akafungua sehemu fulani kwenye kabati, akaniambia in case of anything, dokumenti zangu zote ziko hapa. In case of anything, na wadai wote hawa hapa. In case of anything, account hizi hapa. And in case of anything, cash hii hapa. Back then sikuelewa kwa nini. I was very young. Anasafiri ananiambia in case of anything. Maana yake alikuwa ananiandaa na wajibu ambao yeye anauangalia katika level ya familia, lakini Mungu aangalii katika hali ya familia, anaangalia katika hali nyingine tena. Kuna saa mama yako anakuambia hawa wadogo zako uangalie, au dada zako uangalie. Ukijiangalia unasema inawezekana vipi? Ndio maana watu wengi wakipewaga nafasi za kukaimu ofisini, hii inakuaga in case of anything. Unaandaliwa kwa ajili ya wajibu mkuu kabla hujafikia. Watu wengi wanaishaga kukaimu, hawakui kwenye kukaa. Why? Musa anakataliwa katika wajibu ambao anaandaliwa nao. Siku zote katika ukuaji wowote, wanaokuzunguka they won't agree. Na hapa ndiko kuna vurugu nyingi. Siku zote katika ukuaji wowote, wanaokuzunguka hawakuoni wewe as a problem solver, wanakuona wewe ni mshindani. Ikiwa kuna kitu ambacho kinaua vitu vya watu, ni watu kukuchukulia wewe ni mshindani. Na wakisha kuchukulia wewe ni mshindani, lazima wakuondolee hali ya kujiamini. Jiamini mwanangu, haya maisha usipojiamini you cannot go far. I always nilikuwa najiambia in my life, my age is nothing. My age is nothing. Umri wako si kitu wala chochote. Kuna ngoma ya ukuaji ndani ambayo watu lazima waoneshe mashaka. Listen to me, mimi nakwambia wewe, hata uwe mtakatifu kwa kiwango gani, kuna watu wanaitaga washindani. Hawa washindani siku zote vita yao hawataki. Mimi nakuhakikishia kuna ndugu zako hawataki wewe uwe address yao, lakini wewe ndo Mungu amekuweka kuwa address yao. Sasa lazima utoboe, lazima uvuke hapo, na lazima waseme wewe unawezaje? Nani kakuweka kuwa mwamuzi? I declare today, I declare today, natamka siku hii ya leo, popote wanakoshindana sisi hawatashinda in the mighty name of Jesus.
Utashinda in the mighty name of Jesus. Mungu katika ukuaji hutuondoaga kwenye mazingira ya kulizika, anatuingiza kwenye mazingira ambayo orabashaka rapata. I declare today, kuna wajibu unaandaliwa nao na una vita unapitia kwa sababu ya wajibu. Mungu anataka siku ukikaa kwenye vita, kwenye kiti, unapimana vita nyingine ya hatua ya pili, hatua ya mavuno. I love God. Musa wanamwambia ni nani aliyekuweka? Wanasahau. Listen to me. Na huyu mtu, listen to me. Musa wakati anafanya lile tukio, alifanya ili alinde ndugu zake. Alinde ndugu zake, na alifikiri ya kwamba hakuna mtu yoyote anayeona. Listen to me. Inapofika saa ya kutoka kwenye mazingira ya kawaida uingie kwenye hatua nyingine ya ukuaji, ni hatua ambayo Mungu anakuweka wazi ili kila mtu anayepita aweze kukusoma, ili kila mtu anayepita aweze kukusoma. Huyu mtu alishuhudia Musa akiua, alishuhudia akimuua Misri, lakini Musa kesho yake akasema hapana, sitaki tena raha hii. I'm telling you, kuna watu kuanzia mwezi wa 8 kuna mazingira utasema this is not my level, hiki si kiwango changu, huu sio ukuaji wangu. I declare growth, natamka ukuaji. Kuna mtu utasema hapana, nyumba ya kupanga sitaki tena, mchungaji nibandikie mkono. I don't know itawezekana vipi, lakini I hope sakarapara. Hata kama mtu atakuja atasema baba yako hakuwahi kufanikisha hili, ndugu zako hawakuwahi kufanikisha hili, nani amekuweka ununue eneo Masaki? Nani amekuweka ununue eneo barabara Bagamoyo Road, barabara ya Morogoro Road, barabara yoyote? Utasema no way out, this is my assignment, hii ni kazi. Understand me today, listen to me. Most of key spirit kwenye maisha yetu, roho nyingi ambazo ndio zinatutesa kwenye maisha yetu ni roho ambazo kabla hazijatoka nje zimetoka within our families. Within our families. Why? Hakuna familia ambayo waga iko tayari kupokea ukuaji wa mwanafamilia. I'm telling you, angalia rafiki zako. There is a joy wanakuwa nayo wote mkiwa mnazungumza the same language, mnaongea lugha moja. Angalia siku ambayo umeanza kuongea lugha nyingine, watakucelebrate outside, lakini ndani they are not happy. Kwa nini ndani hawako tayari? Siku zote ukuaji wowote unavuta vita za ndani. Hakuna ukuaji ambao umebeba sababu ya Yesu kufa msalabani alafu usitengeneze vita. Kabla ya mavuno kuna Passover. May God bless you. Kabla ya kuvuna, before harvesting there is a Passover. Mwambie jirani yako, kabla ya kuvuna kuna sikukuu ya Pasaka. Let me tell you something today. Huyu mtu anamwambia Musa, imagine. Yule mtu anamwambia Musa, ni nani amekuweka wewe uwe champion kwenye hii biashara? Ni nani amekuweka wewe uwe mshindi kwenye hii biashara? Nani kakuweka uwe bosi kwenye hii ofisi? Nani kakuweka uwe msemaji kwenye hii ofisi? Nani kakuweka uwe kiongozi kwenye hii nchi? Wanataka kuua ujasiri ulioko ndani. One day I was telling my friends, kwa tuna big debate, wakasema mtoto ukimpeleka Cambridge unamtengenezea confidence. Nikamwambia unamtengenezea confidence au unamtengenezea ulimi wa kuongea kizungu kizuri? Nikamwambia no, confidence is a spiritual thing. Nikamwambia ujasiri ni kitu cha kiroho. Ndio maana kwenye hizo shule hizo Watu wako tayari wakuite mzazi wakuonye mtoto wako aache bullying. Kwa nini? Wanajua ni kitu kinachoua ujasiri wa mtu mwingine. Let me tell you something. Most of the people here hawawezi waka cross the line, hawawezi wakavuka mstari. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha ujasiri ambacho wewe umekilisi kwenye familia yenu. Ndio maana kuna familia ambazo walipoona watoto wao hawana ujasiri, walikuwa wanachukua mafuta ya simba wanayewekea hapa. Ndio maana kuna nyumba ambazo watu asila zao hata ufanyaje hauwezi kuzizuia. Kwa nini? Walihakikisha wanachukua mafuta ya simba. Nimeona kwenye maombi ya kuombea watu kwenye deliverance. I have seen this. Why? Maana yake nini? Ujasiri ni products, ni bidhaa ambayo inapatikana wakati wa ukuaji. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. One day nisikupe mfano wangu, tuendelee. Sasa hallelujah. Hallelujah. Hauwezi kuwa competent enough. Unajua mimi nitakaa miezi 6 sijapitia msukosuko, najiuliza, am I fine kweli? Why? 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 Musa hakukataliwa na Wamisri kwanza. Alikataliwa na entire cycle. That's why leo ni rahisi ukaamini utapata hela ya lunch kesho kuliko kuamini kuna siku wewe utakuwa ni bosi wa kusimamia watu millions of people. Why? Ndio maana wakati Gideon anatokewa kwenye ile conversation, majadiliano, kitu cha kwanza ambacho Gideon aliuliza, yako wapi matendo makuu, matendo makubwa waliotuadisia? Maana yake kuna nafasi ambayo baba zetu walikaa katika ukuaji wao, na walipokaa kwenye ukuaji wao kuna matendo makubwa yalifanyika. I'm here to tell you today, kuna ukuaji usipokuwepo kwenye maisha yako, kuna matendo makubwa utayasahau. Ongea jirani yako. Mwelezee jirani yako kwamba kuna ukuaji usipokuwepo. For the first time ninaomba kwa tumbo. Ninaomba kwa tumbo. Natolea sauti kwa tumbo. Naomba kwa tumbo. Nilipokuwa kwenye process ya ukuaji kwa ajili ya wajibu, when things vilivyokuwa vi work out, nikiangalia sina, I don't have any help, sina msaada wowote. Nikajua kumbe nikitaka niombe kwa kilio ambacho siwezi nikajizuia, alafu najikuta nimetoa ule mzigo, let me find a way. Nikajikuta naomba kwa njia ya tumbo. It was another level of growth. Ilikuwa ni aina nyingine ya ukuaji. That's why katika hali ya ukuaji nafsi yako inapita kwenye hard time. Nafsi inapita kwenye wakati mgumu sana. Kwa nini? Ndani ya nafsi kuna nia. Angalia nia ya mtu kabla hajaanza safari, na angalia nia ya mtu akianza safari. Mwambie jirani yako, nia yako wakati unaanza safari ni sawa na sasa hivi. Ongea jirani yako. Juzi kuna mtu aliniambia ofisini kwangu, akaniambia kuna mtu nilimleta hapa, lakini Alipokuja kwenye ile ibada akasema mimi naangusha watu. Yaani mimi hapa naangusha watu. Sasa I'm telling you nilicheka kwa nini? That level nishavuka muda mrefu. That's why nika smile. Maana yake nini? Hiyo ni level ambayo nilikutana nayo wakati natafuta ukuaji wa kitu fulani. Vita kubwa ya ukuaji iliyoko ndani yako ni wewe kuondolewa hali ya kuamini na kujiamini. Mfundishe jirani yako. Mfafanulie sasa hapo. Mwambie hapa sasa, unajua tumekuwa tukitafuta promotion kwa muda mrefu, tumekuwa tunatafuta hiki, tunatafuta hiki, tunatafuta hiki, tunatafuta hiki. Na mtumishi wa Mungu, hiki kinachokuelezea ndio maombi ya leo. Yaani hiki kinachokuelezea ndio maombi ya ukuaji wako. Usipoenda sawa sawa, kuna vingi nyuma yako vitakufa. Ukuaji wako usipoenda sawa sawa, kuna vitu vingi nyuma yako vitakufa. I'm telling you, hapa nikizungumzia ya kwamba Musa alipigwa kabali na ndugu zake ya maneno. Ukiwa hujawahi kupita kwenye hiko kitu utasema hivi pastor na yeye anaongea nini? Ni maombi yangu upite. Nikisema na kuombea usipite ndakuwa sijakusaidia, kwa sababu that is a process. Majirani yako, pastor anakuombea upite uvuke salama. That is my prayer. Nikisema hautapita, Yesu mwenyewe alijua ukuaji unaleta dhiki. Akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtaishinda hiyo dhiki, kwa sababu mimi nimeishinda. Hauwezi kukutana na dhiki kuu kama hakuna ukuaji. It is my prayer, kama hujapita upite salama. Mbona muitikie amina hapo watumishi? Mbona muitikie amina hapo? Mbona muitikie amina hapo? Mbona muitikie amina hapo? Wewe hujachoka kukaa maisha aina moja? Hujachoka kukaa maisha aina moja? Haujachoka kukaa maisha aina moja? Haujachoka kukaa maisha aina moja? If you want to experience growth, ukitaka ukutane na ukuaji, lazima nafsi yako kwanza iambiwe haiwezekani. Biblia inasemaje? Adui wa kwanza ni mtu wa nyumbani kwako. Adui wa kwanza ni mtu wa nyumbani kwako. And I'm telling you, kuna watu ndio TBS za familia zao. Yaani kuna watu Mungu alivyowatengeneza, wao wanapoingia kwenye ukuaji, wao ndo wanatengeneza viwango vya maisha kwenye hiyo familia. It is my prayer, wewe ni mmoja wapo. Wewe ndo mtengeneza viwango. I declare in the mighty name of Jesus, wewe ndio mtengeneza viwango. Wewe ndio mtengeneza viwango. Sema katika jina la Yesu Kristo, viwango sitavitengeneza katika hali ya udhaifu. Sitavitengeneza katika hali ya udhaifu. Sitavitengeneza katika hali ya udhaifu. Hallelujah. Hallelujah. That's why nawaambiaga watu, mpende aliyekuzidi. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, mimi nikonaga mtu amefanikiwa, nampigia nawaambia, bro au fulani, congratulations indeed. Kwa sababu siku zote watu wote waliokuwa wakatengeneza viwango ni watu ambao hawakuwahi kutegemewa.
I declare maeneo yoyote yale ambao hawajawahi kukutegemea, nenda sasa ukaweke level, kaweke kiwango. Mahali ambako, sema katika jina la Yesu Kristo, mahali ambako hawajanitegemea ni mahali ambako nitainuka, ni mahali ambako kuna kiwango kitawekwa, maana mimi ni wa tofauti, mimi ni wa tofauti. Sema natengeneza kiwango, natengeneza kiwango. Kizazi na kizazi watajifunza, nyumba na nyumba za wazazi wangu watajifunza, watajifunza. It is my prayer today. The time is not enough for me to go deeper, but it is my prayer today. Kuwa, kuwa, ukue, ukue. Unapochelewa kukua, unapojionea huruma kwenye mchakato wa kukua, kuna watu hawataongezeka nyuma yako. Makarabasa karabara. It was not easy for Jesus kuja kukabiliana na falme na mamlaka. Nisikilize leo, level yoyote ya ukuaji haushughuliki na vitu vya chini. Mwambie jirani yako kwa msisitizo, mwambie level yoyote ya ukuaji hausiki na vitu vya chini. Unajua hata mimi mtumishi, kuna mambo ukinielezea najua kabisa kwamba hii ngoma, huu mtego hauondoki leo wala kesho. Kwa nikitamka neno najua tunapanda mbegu hilo neno, kuna siku litamea. Lakini hii njia hujawahi kupita, ni lazima upite. Mgeukie jirani yako, hii njia haujawahi kupita, lakini lazima upite. Rose Muhando kaimbaje? Baba nimalize mwendo salama. Mwambie jirani yako kuna njia lazima upite. Siku nilioelewa hivi, nilifurahia kila baraka Mungu alionipa, nikiamini hiki sio kiwango cha baraka, ila haya ni marupurupu Mungu ananipa. Are we in agreement here? Nenda duniani kote, marais wote wanaongoza kuwa na mishahara midogo, lakini ndio wana marupurupu mengi kupita kawaida. You are a leader of your family. Wewe ni kiongozi wa kila mahali. Kwa marupurupu yetu ni mengi, marupurupu yetu ni Siku ile nimekaa na rafiki zangu fulani watumishi, nikamwambia brothers, hii kazi sio rahisi, lakini marupurupu yake ni mengi. Nikamwambia tumekaa hapa, tumekula, tumeshiba, alafu kuna mtu tu pale hatumjui, tumeshaambiwa hii bili atumiwe. Nikamwambia haya ni marupurupu, lakini maumivu yake. Yaani nikamwambia kwamba yani tumekaa mahali tumekula na watumishi, sio mahali, yani ni mahali ambako mtu akiwalipia bili unasema kabisa kwamba hakika huyu ni Mungu amemtuma. Yani tuko tumekaa pale, we are four. Tuko wanne. Tumekula kweli kweli. Tumekula kweli kweli. Alafu muda wa kuondoka, tunataka tuondoke. Stories zimekolea. Tunaambia tuletee bili. Tuletee nini? Tuletee bili. Bili hatukulizika, tunaambia tuletee risiti tuhakikishe. Kweli kama kula tulikula. Watumishi, kama kura tulikula. Kama kura tulikula. Nakumbuka kwamba kwenye chakula kuna nini? Kuna energy. Kwa hiyo kwenye haya maisha wakati mwingine tafuta rafiki zako wachache. Kaeni mahali pazuri. Mahali ambako ni Pazuri. Hata kama hauna hela wape wazo, jamani tukae mahali pazuri. Mimi nauli yangu ni Bolt ya kunifikisha. Hayo mengine nyinyi mtafanyaje? Mtapambana. Sasa ikaja ile bili. Nikamwambia ndugu, huyu sisi hatumjui. Lakini hii bili hii pesa yote hii, haya ni marupurupu. Yaani Mungu hapa anatuambia tu kwamba njia yetu sio rahisi, lakini marupurupu ndo haya. Yaani someone huyu aliyelipa ni lazima mmoja wetu pale kuna siku alimuona Mungu wa mmoja wetu akijifunua kwenye maisha. Nisikilize, kuna mahali huwezi ukaajiliwa na mshahara mkubwa mpaka upite mahali ambako ni pagumu, mpaka upite kuna ukuaji. Wanangu wa kike, kuna ndoa hautaolewa mpaka upite mahali pagumu. Usipopita kabla hujaingia, ukishaingia unajua nyinyi jamani. Baba nini na nini, nimalize mwendo salama. Mimi nakwambia ukweli leo tarehe 8 mwezi wa 8, na haya ni maombi yangu. Kuna ukuaji hauwezi ukakanyaga na ukapata marupu rupu kama haujapita katika njia ambayo haujawahi kupita kabla. Na sote Mungu anaruhusu haya ili tuwe makini. Nirudie tena. Nisikilize, baada ya Farao. Mtumishi soma hapo. After I will speak a word. Farao ikawaje? Farao ikawaje hapo?
Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima.
Can I tell you something today? Can I tell you something today? Wewe ni mtu mmoja makini sana. Ndio maana vita yako wewe sio ndogo. Imagine Musa. Na nikifika mbinguni nitamuuliza Musa, ujasiri huo alitoa wapi? We mahali ambako amekufunga kwa pampers siku zote toka unakuwa. Mahali ambako ulipewa paka na ulikuwa paka una patroni wako. So unajua mtoto wa rais tena. Yaani mtoto wa rais anakuwaga paka na nini? Na mtu ambaye anatakiwa jibu maswali kwamba huyu kama amekutwa na amoeba ni wapi alikula kachumbali ya ovyo. Kuna watu wa kujibu. Kuna watu wa nini? Wa kujibu. Huyu amekuwa kwenye nyumba ya Farao, kwenye nyumba ya kifalme. Alafu imagine Farao ambaye ana jeshi na kila kitu, anamtafuta mtu mmoja anaitwa Musa. Musa asingepita kwenye ukuaji na akatengeneza matukio ya kuonesha ya kwamba he is a leader. He is a Moses of that generation. He is a Moses. Like wewe, you are a Moses of your family. Wewe ni Musa wa nyumba yenu. Wewe ni Musa wa hili taifa. Wewe ni Musa wa hili taifa. Asinge kuingia kwenye ukuaji, Farao asingeelewa who is Moses. Mabibi na mabwana, tunapoingia kwenye hatua ya ukuaji, ndio hatua ambayo wanaotuzunguka wanaelewa sisi ni wakina nani. Hata kama ofisini level yako ni ndogo, inapofika Saa ya ukuaji ndipo wakubwa wanaelewa wewe ni nani. Ni maombi yangu kabla mwaka hujapinduka, ni maombi yangu kabla mwezi hujapinduka, watu wakaelewe wewe ni nani, watu wakaelewe wewe ni nani. Ni maombi yangu ikiwa wazazi wetu walishindwa kumaliza mwendo, walikwama kabla ya ukuaji, walikwama kabla hajanyanyuka, ni maombi yangu tukamaliza ukuaji wetu salama. Hakuna atakayezuia matendo makubwa ya Mungu kwenye maisha yetu. Ni kweli tunapita, ni kweli vita ziko everywhere, ni kweli uganga unainuliwa kila mahali, ni kweli kila tukiomba ndipo na wao wanaongeza sadaka zao, ni kweli kila tukiomba ndipo na wao wanaongeza viwango vya kuhakikisha na kumaliza. Lakini na Mungu wetu na yeye anatafutia exit door, anatafutia mlango wa kutokea. Ninatamka siku hii ya leo, kila vita ya ukuaji ulioitoa kwa wazazi wako, kila vita ya ukuaji ulioitoa kwenye ofisi uliopo, ulioitoa kwenye kampuni uliopo, ulioitoa kwenye biashara uliopo, kila vita ya ukuaji kwenye utumishi ulionao, ni maombi yangu siku hii ya leo, Yehova akupeleke kiwango kingine, Mungu akupeleke kiwango kingine. Ni kweli tumefukuzwa kazi ili tupate mahali pengine, ni kweli walitukataa ili tuweze kuongezeka zaidi, ni kweli walitufungia milango ili Yehova atuambie ya kwamba sijakuwekea mlango, nimekuwekea marango, nimekuwekea marango ili uweze kuvuka. Ninatamka siku hii ya leo, ninatamka siku hii ya leo, mimi nimemuona huyo Mungu kwenye maandiko, nimemuona kwenye maisha ya Musa. Musa aliwekwa kwenye maji akajikuta yuko ikulu. Kuna maeneo waga Mungu anaruhusu tukae, sio kwamba watu walitutaka, bali Mungu alitaka tupate testi ya ikulu ikoje. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, kuna mahali tulipita tukaonja vyakula vya ikulu, sio kwamba ndo palikuwa kwetu. Mbele yetu tuna kazi iliyo kubwa. I declare in the mighty name of Jesus, you are a Moses of your family. You are a Moses of your generation. You are a Moses of your family. You are a Moses. You are a Moses. You are a Moses. You are a Moses of your family. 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 Kwenye hatua ya ukuaji kuna roho ya kuchukiwa, kuna roho ya kukataliwa. Kila anayepita kwenye ukuaji lazima watu wamwonee wivu, lazima watu wakatae ya kwamba inawezekana vipi huyu akavuka. I command today, kila aliyewahi kuonea wivu akatolewa kwenye njia. I declare today, kila aliyewahi kuonewa wivu akatolewa kwenye njia. Natamka urejesho mkuu. Naona watu saba hapa. Mama yako alionewaga wivu, alionewaga wivu wakati anaolewa, ndio maana ile ndoa haikukaa. Ninaona watu saba hapa. Mama yako alionewa wivu alipozaa watoto wa kiume, na ile familia watoto wa kiume walikuwa wazaliwi, na neno likatoka wakasema watoto wa kiume hawatapatikana tena. Ninatamka siku hii ya leo, may God set you free. May God set you free. Mungu akuweke huru leo katika jina la Yesu Kristo. He is a good God. He is a good God. Moses, Farao anamwonea chuki Moses. Farao anamwonea chuki Moses. Walipoenda kufukua mwili wa yule mtu, wataalamu wakamwambia Farao, aliyemuua huyu mtu is a specialist. Amemuua katika hali ambayo si ya kawaida. Farao alipopata ile taarifa, Farao alishindwa kukaa ikulu. Siku zote wakisikiaga taarifa zetu waga wanashindwa kukaa kwenye viti vyao. Ninasema siku zote wakisikia taarifa zetu waga wanashindwa kukaa kwenye vitu vyao.
Wanatoa amri ili tuweze kumalizwa. Ninaamuru siku ya leo, kila amri yoyote iliyowahi kutolewa kwenye maisha yetu, kila amri yoyote iliyowahi kutolewa kwenye maisha yetu, ninaipangua in the mighty name of Jesus. Ninaipangua in the mighty name of Jesus. Ninaipangua in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Kabla siendelee with this preaching, the Lord is telling me, in your family kuna amri zilitolewa kwa wale ambao walivunja record wakati wa ukuaji wao. Hii ni vita ya kiti. Hii ni vita ya kiti. Ndio maana Mungu ameniambia no, wakiwa wamekaa, tamka hiki kitu. Tamka hiki kitu. Na naona ugonjwa wa stroke. Naona ugonjwa wa kupoza. Naona ugonjwa wa kupoza. Naona ugonjwa wa kupoza. Naona overbleeding, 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 overbleeding. Naona stroke. Naona ugonjwa, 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 ugonjwa. Mungu ananiambia hii familia vita yao kubwa kwenye ukuaji, kiti cha kifalme katika ukuaji siku zote waga inahakikisha wanaweka ugonjwa, ugonjwa. Ninaona mikandamizo kwenye kichwa, ninaona mikandamizo kwenye kichwa, na ninaona overbleeding, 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 overbleeding. Hawa watu wako watatu katika hiko ambacho nimekitamka. What I see now, what I see now, what I see now, I see this resistance. Naiona hii resistance, ninaiona in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Mzaliwa wa tatu ambaye ndio mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa tatu kicheo, lakini kwa haki yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa mwisho, lakini wa kwanza, ambaye anatakiwa atengeneze hii kitu, anatakiwa atengeneze hii kitu, anatakiwa aitengeneze hii kitu, anatakiwa aitengeneze hii kitu. Nyosha mkono wako juu, kuna kitu nakiona. Namuona bibi anasema mimi sikumtaka mama yake huyu. Kwa kama sikumtaka mama yake huyu, kwa nini huyu azaliwe kwenye hii boma? Kwa nini aje achukue nafasi ya urithi, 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 nafasi ya urithi. Na naona mzimu wa nyoka kwenye hiyo vita. Ninaona mzimu wa nyoka kwenye hiyo vita. Naona mzimu wa nyoka, utashindwa kukaa kwenye iko kiti. Nasikia jina Neema, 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 Neema. Nasikia jina Neema, Neema. Nasikia jina Neema, Neema, Neema. Nasikia jina Neema. Alafu naona kuna jina lingine tena la Kiislamu ambalo huyu mtu linamhusisha, linamhusisha, linamhusisha. Nasikia jina hilo, jina hilo, jina hilo, jina hilo, jina hilo, jina hilo, jina hilo. Inde manda raboza baya. Kitikata, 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 kitikata. Na naona wale waganga wanasema tuliletewa. Naona waganga wanasema tuliletewa. Naona waganga wanasema tuliletewa, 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 tuliletewa. Naona waganga wanasema huyu mama yake hakutakiwa, huyu baba yake hakutakiwa. Siwaoni wazazi wako, siwaoni wazazi wako. Hiyo naona damu imemwagika, damu imemwagika, damu imemwagika. Sasa mkono wako juu. This is a very sensitive, very, very, very sensitive thing. Very sensitive, very, very sensitive.
Hii kitu ni very sensitive. Yaani nyosha mkono wako juu zaidi. Kiroho ina maana. Nyosha mkono wako juu, yani juu kabisa. Give me some few minutes. I want to create atmosphere of your life. Ili grupu ni urithi ambao wewe kukaa kwenye nafasi. Musa, hii nafasi ilitengenezwa kwa agano. Hii nafasi ilitengenezwa kwa agano. Aliyetengeneza nafasi ya Musa hakuwa Musa. Aliyeiweka nafasi ya Musa hakuwa Musa. Aliyeiweka nafasi ya Musa hakuwa Musa, alikuwa Ibrahimu. Aliweka agano. Ninaona agano lipo kwenye familia yenu. Inasema hakuna mwanamke atakayekuwa afike level hii, hakuna mwanaume atakayekuwa afike level hii. Wale wanawake ambao waliambiwa hawatafika hiyo level, hawatafika hiyo level, naliona ili agano, naliona ili agano tena la wanawake ambao ndani yao kuna ufalme na ukuhani, kuna ufalme na ukuhani. Where is that oil? Where is that oil? Where is that oil? Where is that oil? Yako wapi yale mafuta? Yako wapi yale mafuta? Nataka niendelee with the preaching of today. Lakini Mungu ananiambia no way, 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 no way. Mungu ananiambia ni address upande wa mama yako. Ni address from your mother side. Ni address your mother side. Ni address your mother side. Ni address your mother side. Kuna watu watano hapa. Kuna watu watano hapa. Kuna watu watano hapa. Vita yako ipo kwenye DNA. Kuna agano liliwekwa. Musa hata angefanyaje asingeweza kukaa ikulu, kwa sababu tayari ni kitu ambacho kiliwekwa. Musa hata angefanyaje asingeweza kukaa ikulu, sababu tayari Ibrahimu alikushaweka lile agano. Mungu aliniambia kuna familia ambazo tayari kuna agano lilikwisha wekwa. Hata ufanyaje hauwezi ukakaa kwenye kiti, hauwezi ukakaa kwenye hatua ya ukuaji, hauwezi ukakaa kwenye hatua ya ukuaji. I command today, I command today, I command, I command. Lile agano lililowekwa la damu, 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 lile agano walisema siku ulipofikisha miaka 14 ndio siku waliofanya cha kwao. Ulipofikisha miaka 14, ulipofikisha miaka 14, Mungu aliambia kuna mtu msimu wake ulianza alipokuwa na miaka 14. Kuna mtu msimu wake ulianza alipokuwa na miaka 14. Korabashaka, miaka 18, miaka 36, miaka 45. In the mighty name of Jesus. Nasikia neno hili, hawezi kushika, hawezi kushika. Huyu mtu ambaye nasikia neno hili hawezi kushika, ninaona ana kichomi kikali sana. Kila akifikaga mahali anatakiwa avuke. Kila anapofika mahali pa ukuaji, kuna kichomi ambacho waga kinatokea. Kuna kichomi ambacho waga kinatokea. Kuna kichomi ambacho waga kinatokea. I command now, I command now, I command, I command, I command, I command, I command, I command. Out, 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 out. My Bible is very clear. Shusha mkono wako, shusha mkono wako tu. Listen to me very careful. My Bible is very clear. Farao akataka muue Musa. Mungu ananiambia kuna watu wana symptoms, wana dalili za mauti. Na vita ya mauti ni kwa sababu wamewekwa kuwa waamuzi kwenye kizazi chao. Wamewekwa kuwa waamuzi. Na Mungu ananiambia hawa ni wana maombi hawa.
Hawa ni wabeba moyo wa ibada hawa. Hawa ni wabeba moyo wa ibada hawa. Hawa ni wabeba moyo wa ibada. Ninaita wale watu 12 ambao ni wabeba moyo wa ibada. Wabeba moyo wa ibada. Wabeba moyo wa ibada. Naona uvimbe kwenye miguu yako. Naona uvimbe kwenye mgongo. Naona uroboshaka uvimbe kwenye tumbo. Wabeba moyo wa ibada. Wabeba moyo wa ibada. Wabeba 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 ibada. Wale wana maombi ambao kwa maneno yao kuna mabadiliko kwenye familia zao, ambao kwa maneno yao kuna changes kwenye familia zao. Stand up, stand up, stand up. Come. Stand up. Come, come, come. Stand up. Sit down. Come, come, come. Come. Unapata shida mwite kule. Come, quick, quick. Cross this line. Salute. Unakuachia. Out. Come out. Namjui. Namwambia quick. Sitting. Katani mauti kwa mtoto wake. Hold my hand, hold my hand. Out. I have to leave you. Out. Out. You're free. You're free. Mauti. Check out. Mauti. Check out. Check out. Acheni ngozi ya mwili wake. Check out. Out. Out.
Out. Out. Out. Go, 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 go. Out. Muombe. Muombe, muombe wote, muombe. No more fear. No more fear. Nakataa hofu. From the cycle. Out from the cycle. Out from the cycle. Out from the cycle. Out from the cycle. She's done. She's done. Esos. Esos. Señor. Esos, esos, esos. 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 Esos, esos. Esos. New level, new breakthrough. You're okay. You're okay. You're okay. Out. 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 I bless you. You stay. Na mpunga unauachia sasa. Andaa sadaka yako. Mungu akuinue divine helpers. I bless you. I bless you. Sema kwenye hiyo.
Ukirudi kukaa kwenye viti, simama hapo ulipo kama urudi kukaa kwenye kiti. Mwambie kile Mungu anachokitaka. Mwambie Mungu kile anachokitaka. This is what day. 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 Bega, hautafanyia operation. Out. Saidia. Failure must go. Spiritual failure must go. Spiritual failure must go. New level. Natoa ile hofu ulionayo. I bless you. I bless you. Fear must go. New level. Protection. Cross of protection. Yes, cross of protection. Mtoto wako yuko wapi? Nyosha mikono yako juu. I want to bless you wherever you are. I want to bless you. Naomba kinanda kitulie. Listen to me. Maandiko yanasema alitumwa na wale walio wake. Hawakufanyaje? Hawakufanyaje? Listen to me today. Mungu amekuingiza kwenye new zone of growth. Mungu amekuingiza kwenye new zone of growth. Mungu amekuingiza kwenye kiwango cha ukuaji. Wanasema alitumwa na wale walio wake hawakumpokea. Mimi nakutuma, nenda kapokelewe kwenye mioyo yao. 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 They have to receive you. They have to receive you. They have to receive your name. Lazima alipokee hilo jina. Lazima apokee CV yako. Lazima apokee biashara yako. Nenda ukapokelewe. Lazima apokee utumishi wako. Ninakutuma ukapokelewe. Ninakutuma kapokelewe. Hawawezi wakakupokea kama hujakuwa kwenye kiwango ambacho you have to be upstairs. Hauwezi ukapokelewa kama hujainuliwa kwenye kiwango cha juu. Ninasema hivi, Ayubu alimwambia Mungu, nimerabatarabaraya, I want to see your blessing kwa macho. Maana awamu hii ya pili katika hatua ya ukuaji umenipitisha kwenye aibu. Wataamini kwa namna gani? Na mimi I declare today, kwenye kila njia ulioambulia aibu, kwenye kila njia ulioambulia aibu, nenda ukapokelewe. Nenda ukapokelewe. Wanaenda kukuona kwa macho, wanaenda kukuona kwa macho. They have to receive you, na kwa macho yao watashuhudia. Haujanielewa? Kuna tofauti ya kupokelewa kwa sababu wanataka kukupokea Na kuna tofauti ya kupokelewa kwa sababu your level imechange, kiwango chako kimebadilika. Ayubu alipopita kwenye wakati mgumu, watu wote waliona Ayubu hawezi tena, na akapita kwenye aibu iliyo nzito. Na mimi nakwambia hakuna wezaye kuitengua hiyo aibu mahali hapo isipokuwa ni wewe, isipokuwa ni wewe. Tukapokelewe kwenye viwango ambavyo hakuna aliyewahi kufika, hakuna aliyewahi kuvitengeneza, hakuna aliyewahi kufika. Nenda ukapokelewe. Ayubu hata rafiki zake ilifika mahali ikabidi Elihu ndo haja awaambie ya kwamba yafaa siku ziseme, yafaa siku ziseme. I declare today, kuanzia tarehe 8 ya leo mpaka tarehe 31, wacha siku zetu ziseme, wacha siku zetu ziseme, zibebe matendo makuu ya Mungu. Wacha siku zetu ziseme. Katika nafasi yangu ya uchungaji, I declare today, wacha siku zako ziseme. Wacha siku zako ziseme. Wacha siku zako ziseme. Ziseme testimony after testimony. Ziseme shuhuda baada ya shuhuda. Nasema hivi, hakuna ukuaji utakaoshindikanika kwako. Hakuna ukuaji utakaoshindikanika kwako. After today, tunaenda kuwa sehemu ya habari za kuvuma kwenye maeneo yetu. Na kadiri upepo utakapovuma, hautavuma kwa ajili ya kutuzuia, utavuma kwa ajili ya sauti ya mvua. Utavuma kwa sababu ya sauti ya mvua. Mimi sioni wa kuanguka hapa. Ninaona ukuaji wetu ukiongezeka. Ninaona growth, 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 growth. Musa alikaa ikulu, lakini anasema ikulu, this is not my level. Ikulu, this is not my level. Ninaona kuna watu wanasema hii level ya jana sio level yangu, pastor. Watu wananiambia pastor, kile kiwango cha mshahara sio cha kwangu, kile kiwango cha biashara sio cha kwangu, kile kiwango cha ubora sio cha kwangu. Kuna kiwango changu tofauti, kuna kiwango changu tofauti, kuna kiwango changu tofauti, kuna kiwango changu tofauti. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Tunakubaliana. Where is your level? Level yako naiona pale, kiwango chako nakiona pale. Kuna ukuaji ambao hakuna aliyewahi kupita kwenye hiyo familia. Kuna ukuaji ambao hakuna aliyewahi kupita kwenye familia unaotoka. Kuna ukuaji ambao hakuna aliyewahi kupita kwenye nyumba uliotoka. Kuna ukuaji ambao hakuna aliyewahi kusogea nao kwenye nyumba unayotoka. Musa alizaliwa na mwanamke asiyekuwa na jina. You have to listen to me. Musa alizaliwa na mama ambaye hana jina, lakini Musa alifichwa na mama yake. Nasema ni kweli familia zetu hazina majina kwenye huu mji. Ni kweli familia zetu hazina majina kwenye huu mji. Ni kweli nyumba zetu hazifahamiki mahali popote, lakini kwa ukuaji huu, wacha Yehova ainue majina yetu. Jina lako liinuke, jina lako liinuke, jina lako liinuke, jina lako liinuke, jina lako liinuke. Maandiko yanasema heri jina jema. I declare today, under the oil I have, under the oil and the grace I have, I declare today about the new title, about the new title, about the new title, about the new title. Cheo kipya, heri jina lako, cheo kipya, cheo kipya. Musa Anakataliwa na waliomzunguka. I send this news to the people ambao hawajawahi kukubaliana na wewe. Ni kwa kuwa tu wamechagua kutokukubaliana na wewe. Ni kwa kuwa tu wamechagua kutokukubaliana na wewe. Nasema popote ambako hawajawahi kukubaliana na wewe, baada ya leo wanaenda kukubaliana na wewe. Orobashakara kitiri bosataya. I declare today, my dear, I declare today, daughters of God, sons of God, wana wa Mungu wanaenda kukubaliana na wewe, wanaenda kukubaliana na wewe. Nasema nafasi yako wanaenda kuungana nayo. Walipinga sana, ila hawana jinsi, hawana jinsi, hawana jinsi. Mungu aliweka neno kwa Musa kupitia Ibrahimu. Na mimi nasimama katika nafasi ya kuweka neno kwenye maisha yako. Vizazi vitapita, wa mabosi watapita, wenye majina watapita, lakini hakuna atakayepitisha nafasi yako kapa, au hakuna atakayepitisha nafasi yako ikiwa haina chochote. Mimi nakutuma leo, nenda ukashamili kama uyoga. Uyoga unakuaga kwa haraka, uyoga waga unamea kwa haraka. Musa alifahamika ndani ya muda mfupi kwa tukio moja tu. Musa alifahamika kila mahali kwa tukio moja tu, watu walijua Musa amekuwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Baba nipe tukio moja. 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 Nipe tukio moja. Nipe tukio moja. Sema Baba, nipe tukio moja. Nipe tukio moja. Sema Baba, nipe tukio moja litakalo nitangaza. Nipe tukio moja litakalo ninyanyua. Sema Father, nipe tukio moja. Yamkini sio mengi kama wengine, ila nipe tukio moja. Nipe tukio moja litakalo nitangaza kila mahali. Litakalo, speak a word, speak a word. Father, I declare, nipe tukio litakalo nitangaza kila mahali. Musa kwa tukio moja alitangazwa kila mahali. Musa kwa tukio moja alifahamika kila mahali. It is my prayer, Father. It is my prayer today, Lord. It is my prayer. Baba, mimi sio kama wao. Wao wana vya kusemea. Mimi sio kama wao. Wao wanaweza wakaandika gazeti wakasema juu ya matendo yao. Mimi nipe tukio moja. Nipe tukio moja. Nipe tukio moja. Father, nipe tukio moja. Nipe tukio moja. Nipe tukio. Nipe tukio. I don't know if you understand me well. Siamini kama unanielewa vizuri. Napozungumzia tukio moja, napozungumzia tukio moja, ni tukio litakalonyima waliokaa kwenye maamuzi nafasi ya kuendelea kusema wacha tuvumilie. Ni tukio ambalo litawanyima raha. Father, I declare before the end of this year, Lord, you will send me somewhere. You will introduce me somewhere. Baba, I declare kwa tukio moja Musa alilofanya, taarifa zilifika Ikulu, taarifa zilifika Ikulu. Baba, hatuna malabashata, hatuna nguvu kama za kwao. Wao wana nguvu kila mahali, lakini mimi kwa tukio moja niketishe na mkuu wa nchi hii, niketishe na viongozi wa nchi hii. Kwa tukio moja niketishe Baba, niketishe Baba, waisikie hekima uliyoiweka ndani yangu, waisikie hekima uliyoiweka ndani yangu, waisikie hekima. Father Lord, shakaraba shakarabaya waya rikama sokorobosa paya. Mungu haukitaji Musa Afanye matukio mengi. Musa alifanya tukio moja. Musa alifanya tukio moja. I declare usiku wa leo tunaondoka na neno hili Baba, ya kwamba kwa tukio moja malango yatafunguka. Kwa tukio moja tutatoka mahali tuliposhushwa, tutatoka mahali tulikodharauliwa. Kwa tukio moja. Father, I declare today, Father, I declare today, Yesu, hakuna mji ambao uliingia pasipo tukio moja kwanza. Yesu, hakuna mji ulioingia pasipo tukio moja kwanza. Dar es Salaam, Ilala, Temeke, Kinondoni, Ubungo, Kitarabaya, Kibamba Rabasaya, Shotoro Bosata. Father, nipe tukio moja, nipe tukio moja litakayonitambulisha kwenye mji huu, wala sitakuwa mgeni tena, wala kwenye miji yote nitakayokanyaga kwenye nchi hii sitakataliwa, kwenye miji yote nitakayoenda kwenye dunia hii sitafungiwa malango. Sema Baba, tukio moja, tukio moja. Listen to me before I drop the microphone today. Musa ilikuwa ni tukio moja. The history ilibadilika. Kuna watu watakaposikia hayo matukio hawatatupinga tena, watatufuata, wataungana na sisi. Yehova akakupe watu wa kukufuata, akakupe watu wa kukutafuta. Nasema CV yako itatafutwa, jina lako itatafutwa, unachofanya kitatafutwa. Nenda katafutwe. Piga kifua chako, sema kwa tukio moja watanijua, kwa tukio moja watanijua, watanijua. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace of growth. Pokea neema ya ukuaji. Pokea neema ya ukuaji kwa tukio. Kwa tukio. Mwambie jirani yako, hauhitaji matukio mengi. Ni tukio moja tu. Musa ndugu zake walimkataa, ila kwa kazi alioenda kuifanya wote walikubali. Nenda ukapokelewe. Ninayo furaha kuhusika usiku wa leo kutengeneza the new history of your life. Umesacrifice, leo ni public holiday, lakini mbinguni hakunaga public holiday. Umesacrifice ukasema let me go to church, na mimi I send you back na tukio moja leo. Our focus today, tukio moja la ukuaji. Our focus today, tukio moja la ukuaji. Our focus today, tukio moja la